Tabora, karibu Toronto.
Na zao hili unalilima kama mahindi, nafasi za mahindi na zao hili linafanana. Na ukiweza kulizima zao hili, mbolea unaweka tu mara mbili unapopandia na kukuzia.
Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI kituo cha Tumbi kilianzishwa takriban miaka 91 iliyopita. Taasisi hii ni miongoni mwa vituo vya utafiti wa kilimo vinavyopatikana nchini Tanzania, kanda ya Magharibi, mkoa wa Tabora, kata ya Tumbi, manispaa ya Tabora, mita chache kutoka barabara kuu iendayo mkoani Kigoma, takriban kilomita 16 kutoka katikati ya mji wa Tabora. Katika kukidhi hitaji la utafiti kwa mapana yake, kituo hiki kinazungukwa na eneo lenye ukubwa wa zaidi ya hekta 1634 ambazo kati ya hizo asilimia 70 inajazwa na msitu wa miti ya miombo na eneo lililobakia ni mchanganyiko wa mimea mbalimbali ambayo haikinzani na shughuli mahususi zinazofanywa na kituo hiki. Toronto Online TV imefanya mahojiano ya moja kwa moja na Dr. Emmanuel Mrema, kaimu mkurugenzi Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, kituo cha Tumbi Tabora, ambapo hapa anaweka bayana malengo ya kimkoa na kitaifa juu ya umuhimu wa kituo hiki.
Majukumu yetu kitaifa ni kuratibu tafiti zote zinazohusiana na kilimo msitu, ambayo ni kilimo ambacho kinahusianisha mazao ya chakula lakini pamoja na miti. Inalenga sana utunzaji wa mazingira na vile vile tunafanya hizi tafiti ikiendana hasa na mahitaji ya taifa lakini pamoja na mkoa wetu wa Tabora. Kwa hiyo tumekuwa na tafiti nyingi za kilimo msitu na tumekuwa tunajaribu kuhakikisha kwamba teknolojia zote ambazo zitatunza mazingira zinafanyika hapa. Ili kuendana na mahitaji na malengo ya taifa, tumekuwa tukifanya pia tafiti nyingine kwa ushirikiano na taasisi zetu za TARI ambazo zipo katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Katika tafiti za mahindi tumeweza ku release aina tatu za mahindi ambazo zinafanya vizuri katika ukanda mzima wa Tanzania, yani ukanda wa kati ukiunganisha mikoa ya Dodoma, Singida, Tabora kwenda mpaka Pwani, lakini ukanda wa magharibi mikoa yetu ya Tabora, mkoa wa Kigoma na mkoa wa Katavi. Mbegu hizi zimekwenda mpaka Sumbawanga, lakini imeenda kanda ya Ziwa, Mwanza, Geita na maeneo mengine. Kwa kweli maeneo mengi zimeweza kufanya vizuri. Aina hizi ni T104, T105 na TH 501. Uzaji wake ni mkubwa. Tunachohamasa ni kwamba watu wafate taratibu za kilimo bora kwa kuwa hizi mbegu zinastahimili ukame.
Uhaba na upungufu wa mafuta ya kula hapa nchini unatajwa kuwa sehemu kubwa unayogharimu serikali katika uagizaji wa mafuta haya kutoka nje ya nchi. Lakini je, uwepo wa taasisi hizi katika utafiti wa mazao haya ambayo yanaweza kupunguza kuondoa kabisa uhaba wa mafuta katika siku zijazo ukoje?
Tumekuwa pia tukilenga haya mazao ambayo yanalenga kuondoa uhaba wa mafuta hapa nchini. Na kwa sasa kwa kushirikiana na taasisi yetu ya TARI Kihinga ambayo ndio ina malengo makubwa ya kuhakikisha kwamba inafanya tafiti za michikichi, na sisi tumefanya kazi hiyo tukiwa tuna kwa uhusiano wao, kwa ushirikiano nao, na tunalenga kutokomeza uhaba wa mafuta nchini. Na kwa sisi tunafanya uchavushaji ili kuhakikisha kwamba tunazalisha aina bora za mbegu za michikichi, lakini tunalenga katika mikoa miwili kwa sasa, mkoa huu wetu wa Tabora katika baadhi ya wilaya na mkoa wa Katavi. Na kazi ya uchavushaji inafanyika katika wilaya ya Kaliua na kule Katavi inafanyika wilaya ya Tanganyika, sehemu inayoitwa Ikola. Haya maeneo tunataka tuhakikishe kwamba tunasambaza miche bora mpaka hadi itakapohakikisha kwamba tunaondoa uhaba wa mafuta. Na kazi hii tunashukuru tumeianza na tunayo miche ambayo mwezi huu wa 10 tutaigawa kama pilot ambayo tutapeleka kwenye wilaya zetu kwa majaribio ya awali, na tunahakikisha kwamba kwa kipindi hicho tutagawa zaidi ya miche 2300. Tumeshaanza kuotesha miche 90,000 hapa, na mwezi huu wa 10 tunakwenda kuotesha pia mbegu nyingine kule Kaliua zaidi ya 150,000. Tunahakikisha kwamba maeneo yetu yanapata miche iliyo bora Kwa ajili ya wakulima.
Zao la korosho katika maeneo mbalimbali hapa nchini limekuwa likipigwa chapuo na kuhamasishwa kulimwa kama sehemu ya zao la biashara. Baadhi ya maeneo imeonekana kuna mwamko mkubwa katika kuchangamkia upatikanaji wa mbegu bora, lakini hali ikoje kwa upande wa utafiti wa uzalishaji mbegu bora zenye tija kwa mwananchi?
Tuna hili zao la korosho tunazalisha mbegu kwa kushirikiana na taasisi ya utafiti wa kilimo TARI Naliendele. Tunazalisha mbegu, tuna shamba kubwa la mbegu ambapo tutapata mbegu kwa ajili ya kugawa kwenye maeneo yetu ya Tabora, lakini vile vile na maeneo ya mikoa iliyo jirani. Hapo awali wakulima walikuwa wanapata changamoto kwa sababu walikuwa wanahitaji kupata mbegu bora za mikorosho Naliendele, Mtwara. Lakini kwa kuliona hilo, taasisi yetu ya utafiti ikiongozwa na mkurugenzi mkuu na mkurugenzi wa Naliendele, tukaanzisha sasa eneo letu shamba kwa ajili ya kuzalisha mbegu, ili sasa wale wakulima waweze kupata teknolojia ya mbegu bora kutoka hapa, lakini vile vile kupata mafunzo ya kilimo bora cha mikorosho. Kwa kazi hiyo tumeianza na tunaiendeleza. Lakini vile vile kuelewa kwamba kuna uhitaji wa afya bora kwa mama wajawazito na watoto na wazee, tumeanzisha pia uzalishaji wa viazi lishe, ambapo mwaka jana tumeweza kuzalisha mbegu nyingi na tumezitawanya katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Tabora, hasa mashuleni, lakini na mkoa wa Kigoma tumepeleka zaidi ya 880,000 katika wilaya ya Kakonko, Kasulu, Kibondo na maeneo mengine ya Uvinza. Na tumejipanga kwa mwaka huu kuhakikisha kwamba tunazalisha mbegu nyingi ili ziweze kuwafikia walengwa wengi, kuondoa matatizo ya kuona na afya za watoto na wazee.
Kutokana na mabadiliko ya mara kwa mara ya hali ya hewa na upatikanaji wa mvua, imefanya baadhi ya wakulima kukata tamaa katika uzalishaji wa baadhi ya mazao ambayo yana uwezo mdogo wa kustahimili ukame. Kwa sasa, mpango wa taasisi hii katika utafiti wa mazao yanayostahimili ukame ukoje?
Lakini vile vile kwa kuzingatia hali ya jiografia ya maeneo mengi ya Tanzania, tuliweza kufanya majaribio na kuzalisha aina mbalimbali za mtama, na kwa mwaka huu tumeweza pia kuthibitisha aina mbili za mtama zimekubalika, na zenyewe tutafanya uzalishaji kuongeza mbegu ambazo pia tutakuja kutawanya katika maeneo mbalimbali ambayo yana ukame au ambayo yanafanya vizuri kwa zao hilo la mtama.
Mtazamaji, huu ni mwanzo wa mengi ambayo utayasikia, utayaona na kujifunza kutoka kwa wataalamu mbalimbali ndani ya taasisi hii ya utafiti wa kilimo Tanzania, kituo cha Tumbi Tabora. Usikose kipindi kijacho. Asante na kwa heri kwa sasa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.